Hili ni jukumu la serikali na taasisi zake kwenda kutumia bidhaa hii kuondoa malaria mara moja na mwisho kabisa. Ukisema hapa twende tukauze huko sokoni, tutahujumiwa hapa ndugu zangu. Watakwenda watatengeneza madumu haya, watatengeneza feki, itapelekwa kuuzwa hii, haitafanya kazi. Wananchi watasema haifanyi kazi. Ni muhimu serikali yenyewe, na ndio maana tumekuja hapa. Na mimi natoa rai na ninaisema iko kujiamini, kwa sababu kauli ya rais iko bayana, kauli ya waziri mkuu iko bayana. Sasa nani huyo mwingine hafiki hapa? Na mimi nitakuwa Cuba kila baada ya miezi miwili, nitakuwa naandika hadharani, mkoa huu hawajaja kununua, hawa wanatosha kabisa kutamkwa wauaji. Na mkoa huu hawajaja kununua, hawa wana kabisa wanapaswa kutamkwa wauaji. Wewe nani usije kuchukua hapa wakati umekubaliana? Viongozi wametoa maelekezo. Sasa najua kuna wengine wanauza dawa huko na nini, labda vyandarua hivi, wana nguvu sana, lakini hawana nguvu kuliko kulinda uhai wa watu wetu wa Tanzania. Na ninyi wanahabari, tunawaomba mkatusaidie kulifikisha hili. Rai yangu nyingine ingekuwa katika bajeti inayokuja iwe ya kutosha ili tuanze kupuliza mapema. Ikifika mwaka 2025, target ile ile, shabaha ile ile iliwekwa, tukaitimize ndani ya miaka hii miwili iliyobaki. Inawezekana. Hebu tuwaonee huruma viongozi wetu. Sijui mnataka mzee Kikwete ajisikieje, aliyeleta kiwanda hapa kimekamilika, kimetelekezwa. Mnataka rais wetu ajisikieje? Sasa amekuwa akitoa uongozi kila pahala, watu wanataka kuja kujifunza hapa, kiwanda kipo, hatupulizi. Mnataka mheshimiwa waziri mkuu ajionaje? Katoa maelekezo halafu watu hawaji. Basi sisi tutawashtaki, nawaambia tutawashtaki hadharani, tutawashtaki kwa Mungu na tutawashtaki kwa rais na tutawashtaki kwa wananchi pia. Mkiwaona mjue wauaji hao hao hao, wauaji hao wanapita. Yako magonjwa hapa yanaua watu wetu, dawa hakuna, Cuba zipo. Sasa mimi nitaendaje kuomba hapo? Hii tuliomba hamjafanya. Sijui kama mnanielewa. Orodha ninayo, nikifika tu naanza naomba hii, naomba na hii, tutanunua kwa bei nafuu. Ikifika hapa mnapata Watanzania maisha yao yanaokolewa, wanaishi. Iko dawa moja, dozi moja milioni 6. Nani atapata milioni 6? Nani? Lakini Cuba ipo bei che. Lakini kuna majamaa hapa wanazuia malaria isiende, alafu nikose mimi uhalali wa kuomba mambo mazuri zaidi. Hiyo haiwezekani. Baada ya kusema hayo, niwashukuru zaidi, niwatie moyo NDC, mkurugenzi mwendeshaji na timu yako. Hiki kiwanda ni mtoto wenu, simamieni. Na mimi kwa sababu kiwanda kiko ndani ya ushirikiano wa Tanzania na Cuba, nitakuwa nafuatilia taarifa kujua matokeo ni yepi. Bajeti inayokuja lazima ireflect kuwekeza vya kutosha kwenye kununua dawa hii na kuokoa maisha ya Watanzania dhidi ya malaria. Chapeni kazi hapa. Nafahamu kulikuwa kuna changamoto, nashukuru serikali ilileta pesa kidogo, mishahara ikalipwa. Hapa sio mahali pa kukosa kulipwa mshahara. Lakini Mheshimiwa Balozi Vera, mimi nikuhakikishie tutafanya kazi pamoja. Nitafuatilia kila hatua. Mimi ninavyofanya huwa nafuatilia Cuba na nafuatilia nyumbani hapa. Hapa mimi ni nyumbani. Kama ukiona pahala watu wanachelewesha mambo yako, wewe niambie kama tunawasiliana tu. Mimi nitashuka na huyo mtu hapa hapa Tanzania. Nitashtaki kokote kwa sababu pia tunafahamiana. Sasa mnisamehe kwa sababu sijaongea kibalozi. Unajua mabalozi tuna tone, tunaongea kwa utaratibu. Lakini haya mambo sio ya kuongea kibalozi, ni mambo ya kuongea kwa uhalisia, kwa sababu tunazungumzia kuokoa maisha ya watu wetu.